Wakati najenga hapa, wandugu wengine kutoka pande wanasema, kwani wewe ulikuwa hujajenga?
That's why at the time I'm constructing here, some brethren from this side say, okay, so you had not constructed.
Oh, mlitaka niwe nikisimama huko nikiwaambia.
Okay, you wanted me to stand and say,
Niwe nikisimama msione hivi, basi mwaweza kusikia mama yenu ameangukiwa na ubavu wa nyumba.
okay, whenever I stand, I say, don't see me this way. So you can hear that my house is falling.
Nilijifunza kwa mtumishi wa Mungu baba mwenda zake EMMANUEL KEA MZUNGU.
I learned from the servant of God, the late EMMANUEL KEA MZUNGU.
Hata missionary alijenga juzi juzi tu,
In fact, missionary constructed recently.
tunabomoa nyumba ndio ikiingizwa matofali.
Okay, you're breaking some sides all the years.
Miaka yote hiyo alikaa kwa udongo.
He stayed in a muddy house.
Haleluya.
Hallelujah.
Kaja ibomoa tu si kitambo ile.
We just broke down recently.
Tukaweka vigae vikavuja.
We put on all the roofing tiles, then they were leaking.
Kauliza Rimba kuna nini?
He asked, Rimba, what is it?
Ilikuwa tunatengeza hela.
Okay, we are preparing.
Ndugu mmoja akasema hii mwenyewe ametaka hivi.
One brother said he himself has willed this way.
Tulikuwa na Mshila yule pale, Pastor Anton
We heard Mshila, Pastor Anthony,
hapa gate hapa.
right here at Gate A.
Tunasema nyumba ya vigae hii
He says the roofing tiles.
paa lake
Okay, the roof
halifai kuwa la mabati, latakikana lisimame zaidi,
doesn't ought to have the iron sheets. It ought to be very straight up,
maana vigae havipeleki maji kama mabati.
because the roofing tiles don't bring down the water like the iron sheets.
Ndugu mmoja akasema hapana, hii paa limesimama sana mlombelombe, kwa hivyo mwenyewe ametaka lilale hivi.
One brother said, no, no, it's very straight up. So he himself wants us to bring it down a little bit.
Oh, huyo missionary anajua maneno ya ufundi kweli.
Okay, missionary himself, does he know about construction?
Kwa hivyo mwenyewe ametaka
So he has said yes.
Haya, kwa nini tufanye kitu na mwenyewe hata?
Okay, why should we argue then?
Hai.
Okay.
Kamwambia Anthony Mshile,
We told him, okay, Anthony Msila,
kama mwenyewe amesema isisimame hivi, haya tuteremshe basi.
if he says we bring it this way, okay, just bring the trusses down.
Tulipoezeka mvua ikanyesha basi.
When we roofed, it rained then.
Vile tumemaliza kuezeka tu na akina mzee Charles, maji yote ndani ya nyumba.
After roofing, and the elder Charles, all the water in the house.
Haya ni nini tena?
Now, what is it?
Kama inavuja.
It's leaking.
Haya ni nini ndugu?
What is it, brother?
Tuliambiwa mwenyewe ametaka hivi.
You were told you wanted it to be this way.
Ni nani aliyesema?
Who said?
Hasemeki.
Okay, we could not mention, but we had to say.
Lakini kabidi tuseme. Mimi nilitaka lini hivi nyumba yangu ivuje?
Did I say the house to be that way?
Haya bomoeni.
Okay, break it down.
Tumetoka mbali.
We came from very far.
Haleluya.
Hallelujah.
Unaweza kuwa humu wewe umongofu wa mazuri ndio unayabeba, lakini ukiwa kwa manyonge si yako.
You may be here. You are saved in good things only. But when you get to weaknesses, they don't belong to you.
Wataka matukufu tu, matukufu tu, matukufu tu.
You only need glory, glory, and glory.
Sisi tukabeba lawama sisi.
We took and shouldered the blame.
Likikoseka si lako, lakini likilengeka ndio nawe hutaokoka.
When it's wrong, it's not yours. But when it's okay, you say yes. You want to be saved also.
Yesu hafanyi kazi na mtu kama huyu,
Jesus doesn't work with such a person.
anafanya kazi na wanyonge wakubalio makosa.
He works with the weak, those who concur with the mistake.
Furaha yako ni ya mema tu,
Your joy is at a time of good things.
lakini yale kombo ni ya wengine.
But when it's contrary, you say it belongs to other people.
Yesu alisema hakuja kuokoa wenye haki, ni wenye dhambi.
And Jesus said, he never came to save the righteous, but the sinners.
Wewe wataka sifa tu, mazuri tu.
You only need praise.
Mtu huyu ataharibu kazi ya Mungu.
This one will spoil the work of God.
Mtu asiyekiri unyonge huyu, kila mahali yuko sawa, huyu si ndugu huyu.
One who doesn't confess weakness, every time is okay. This is not a brother.
Yesu alikuja kuokoa wenye dhambi.
Jesus came to save the sinners.
Haleluya.
Hallelujah.
Mahali ndio yamekuwa mazuri, yuko tayari hata wale wa ndugu wakae nyuma, ili yeye ndiye awe amefanya yeye.
At a place it's okay, is very ready the colleagues to stay behind, him to be in the forefront.
Haleluya.
Hallelujah.
Na Biblia inasema msitafute upendeleo kwa wakuu.
And the Bible says, don't seek favor from the senior people.
Ndio missionary akasema, oh, kumbe
That's why missionary said, okay, so that is the case.
haya Rimba nimesikia.
Okay, Rimba, I've heard it.
Yaani mlitaka kufanya kitu kizuri, ila ndugu akasema mimi ndimi nimesema.
So you wanted to do something nice, but a brother said, I have commanded.
Haya mimi niseme najua ufundi ni wapi?
So do I know about the artisans?
Mimi kitu nataka kazi ifanyike nzuri.
What I want is the work to be done very well.
Haya mimi nilijua lini ufundi?
So did I know about construction?
Hata niseme yeye atake itengenezwe hivi.
For I to command the direction.
Tuliambiwa umetaka baba.
Okay, he said that to his father.
Mbona hamkuniuliza?
Why did you question me?
Ambia tusamee.
Okay, forgive us.
Oh.
Okay.
Haya tukabomoa tena tukarekebisha.
So we broke the roofing.
Haleluya!
Hallelujah.
Ndio ikawa nzuri sasa.
That's when we constructed a good one.
Furahini katika Bwana siku zote.
Rejoice in the Lord all days.
Tena nasema furahini.
Again I say rejoice.
Haja zenu zijulikane na Bwana.
Your request to be known unto the Lord.
Sijisumbue kwa neno lolote, ila kwa kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru.
Don't be troubled in anything, but in every matter in supplication and prayer, together with thanksgiving.
Hata wakesha kuwaza, wanangu hawa sijui nitawafanyaje, sijui maisha yetu ya kesho watakula nini, sijui nikaondoka mimi watakaaje.
You stay overnight thinking, I don't know what about my children. I don't know what will they eat tomorrow. I don't know when I pass or not.
Watakaa,
They'll stay well.
watakaa tena waishi na waende, wawe na maendeleo dunia.
They'll stay, live and have progress in life.
Wewe unasema bila wewe watafanyaje?
You say, without you, what will they do?
Mungu anajua watakaaje.
God knows how they live.
Kama hawana elimu watafanya biashara.
If they don't have the knowledge, they'll go to business.
Usijisumbue na mawazo mengi.
Don't be troubled with such thoughts.
Mwamini yeye Mungu aliyekupa watoto, tena atafanya njia ya maisha yao kesho.
Believe in Him, God who gave the children. And again, He'll make a way for their life.
Atafanya njia ya maisha yao.
He'll just make a way for their life.
Kila mwanadamu anayemuumba Mungu ana plani yake ya kesho atafanya nini.
Every man being who prays to God, He has a plan for him for the future.
Bora aogope Mungu na apende Mungu na amtumaini yeye na mwanawe Yesu Kristo Mwokozi wetu.
So long as he fears God and love God and hope in Him and His Son Jesus Christ, our Savior.
Kesho yetu aijuaye ni Mungu.
He knows our future.
Bora tupendane na kuhesabiana bora.
So long as we learn another and esteem each other better.
Haleluya!
Hallelujah.